Na ya tatu, finally, aina ya tatu ya uponyaji, na naomba nielewe vizuri sana. Ya kwanza ile nimekuambia instant, anywhere you can get it. Ya pili distant, na ya tatu prophetic. Luka 17 mstari wa 11 mpaka 14. Luka 17 mstari wa 11 mpaka 14. Biblia inasema, ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Huo ni mstari wa 15. 16, akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa ni Msamaria. Sasa uponyaji kinabii ni uponyaji wa aina gani? Ni uponyaji unaotokana na neno au maelekezo ya kinabii. It depends on a prophetic word. Ile ya kwanza inategemea imani inayojengeka ukiwa mahali neno likinenwa. Distant inategemea kutambua mamlaka ya mtu na imani yako unaoombea walio mbali. Ya tatu inategemea neno la kinabii au maelekezo ya kinabii. Mfano tunaousikia, wako 10 wakamwona Yesu. Yesu Bwana mkubwa, turehemu. Wao hatujafafanuliwa kama kurehemiwa walitaka wape chochote au awaponye. Lakini Biblia inasema yeye akawaambia, nendeni mkajionyesha kwa makuhani. Hata kuambia mpone, go show yourselves. Kupona kwao hakuko katika kuamini neno lile, kuko katika kutenda walichoambiwa kinabii, kuko katika kwenda kwa makuhani. Wanapogeuza, tulikuwa tunaenda huku tumeambiwa twende kwa makuhani, wakageuza waanze kwenda, ndio uponyaji unaanza kutokea. Ndio maana Biblia imesema walipokuwa njiani wakienda, wakaona tumetakasika. So uponyaji kinabii uko katika wewe kutii maelekezo ya kinabii. Na mengi yanaweza yakawa hayaonekani kuwa yana maana yoyote, wewe yatii na uyafanye. Tunatarajia wewe Bwana mkubwa utuombee, lakini unatuambia twende kwa wale waliotutenga. Wewe usijali, just turn around, nenda kwao, utakutana na uponyaji wako. Unakuja kwa wewe kutii maelekezo ya kinabii. Yohana 9 mstari wa 6 mpaka 7. John 9 verse 6 and 7. Biblia inasema hivi: alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Ukienda kwa mtu ambaye ana prophetic grace, prophetic anointing, uwe makini sana na maelekezo au maneno yake. Usitafute sana maombi kwao, tafuta neno la direction. Katika direction ile ndiko kulikofichika nguvu ya Mungu kwa ajili yako. Muujiza ulikuwa kwenye tope? No. Muujiza ulikuwa kwenye yeye kwenda kunawa. Sasa huwezi kumwambia kipofu nenda kanawe. Yesu akampa sababu ya kwenda kunawa. Ipi? Kampaka tope. Kwa sababu una tope utaenda tu unawe. Anaponawa anafunguliwa. Unajua wengi mmepewa prophetic instructions mkazipuuza. Nyingi tu, very many things. Zingine ni kubwa, zingine ni very very simple. Kesho tukutane saa 2 hapa. Sasa saa 2 hapo saa yupo huo muda.
Hili kanisa la kinabii hapo ni saa 3 hiyo. Ule muda wa mapatano, si it is an instruction. Wewe usiangalie amefanya nini, amesema nini, wewe fanya upande wako. Iweni tayari kuhukumu kila kutokutii, utiifu wenu ukiwa umekamilika. Yeye amekuja saa 3, wewe umefika muda wa mapatano. Ni ibada kubwa ya uponyaji, bado sijapona. Je, ulifika muda wa mapatano? Were you there at the time of agreement? So cha kwanza, uponyaji kinabii uko katika kutii prophetic instruction. Prophetic healing comes with obedience to a prophetic instruction. Utaingia ibada unaambia, hey, turn around. Sasa unajiuliza, hey, huyo anamwambiaje mtu turn? It is done. Wanaoamini anajua nilipozunguka hivi maisha yangu yamegeuka. Na walio na imani katika neno la kinabii unaona na wao kule na wao wanafanya. Asiye na imani anaangalia sasa, haya makanisa. Yaani wale wanavyowazungusha watu. Yule anarudi baada ya muda anasema ile ibada niliambiwa turn around, na kweli nipo turn around, things have turned around. Wewe uliyepuuza unaendelea kunyooka kama nyoka, na nyoka anyokagi. Mjitahidi mkitaka kupata breakthrough, mipenyo, deliverance katika madhabahu ya kinabii, be very careful with prophetic instructions.
Amen.
Zingine zinaonekana nyepesi, ni rahisi kuzipuuza. Zitii, utavuka na utapenya.
Amen.
Na utashangaa, huduma ya kinabii inarahisisha maisha. Very easy. Ukipata ile instruction ukaifanyia kazi, itakuokoa gharama ya mifungo ya siku 25. Sio mwinjilisti. This only happens from a mouth of a prophetic man. Anakupa instruction. Na waomba na nawasihi mjifunze kuelewa prophetic instructions na uzitendee kazi.
Amen.
Katika Wafalme wa Pili 5:10, mmesoma hichi kisa sana. Jemedali wa vita alikuwa anaitwa nani? Naaman. Naaman alibisha, alikuwa mbishi msumbufu, aliambiwa nenda kajichovye. Wafalme wa Pili 2:5 mstari wa 10. Wafalme wa Pili 5 mstari wa 10. Aliambiwa nenda kajichovye tu kwenye mto. Ukijichovya it is done. Naaman kwa kuna heshima yake anasema nilitarajia huyo mtumishi atoke huko ndani aje hata niwekee mkono. Ananitumia tu kijana wake. Anatuma tu kijana niende nijichovye. Je, kwetu hakuna mito safi kuliko hii? Nyumbani kwangu sina swimming pool. Sawa, unayo swimming pool yako nyumbani kwako, lakini maelekezo yanasema nenda Duluti jichovye. We nenda Duluti na maji yale yote machafu jichovye. Kabisha kabisha, kijana wake mmoja protocol akamwambia, lakini mzee, mbona hicho ni kitu simple? Ungeombwa vikubwa ingekuwa. We nenda tu kajichovye. Nafikiri Naamani alisema sawa, lakini isipotokea atanielewa. Kaenda na ubishi wake moja, hakuna hata kanakobadilika. Kama prophetic instruction inasema 7, gonga 7, usiishie njiani.
Amen. Amen.
Instruction ilikuwa inasema go into the water 7 times. Hata ukivipitisha ukaenda 28, umeambiwa 7. Nenda kajichovye 7. Umeambiwa mara 3, jichovye 3. Umeambiwa 2, chovya 2. Na neno lilo liloambiwa ndio linene moyoni mwako. Shetani amewakamata na amewaharibia wengi. Baada ya kupewa instruction, anakuletea, ane-neutralize, anaenena neno linalonyang'anya imani ndani ya neno lile. Tumekubaliana, it is an instruction. Na kama kuna sehemu ambayo mnachemka hivi mnavyochelewa ibada, mnakuja nje ya muda wa kinabii. Sikufichi na sikudanganyi. Let me not go deep on that. Uponyaji kinabii unakuja kwa kupatana na nabii wako au mtumishi wako huyu aliye prophetic. Yohana 5 mstari wa 6 na wa 8. John 5 verse 6 to 8. Yesu alipoona yule amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati Ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Meaning nitaliheshimu neno, mimi nakubaliana na wewe. I will do it because you have said, not because I know it can happen. Uponyaji kinabii unakuja nawe kupatana na anayekupa ile instruction. Let your faith merge with his or hers. Usichukue prophetic instruction kwa nabii yoyote usiyemwamini. Prophetic healing, prophetic deliverance hauko pale instant, unahitaji vitu vitendeke. Patana na mtumishi wako. Umenielewa vizuri?
Amen.
Are we together?
Amen.
Umenielewa?
Yes.
Na cha mwisho, uponyaji au ukombozi wa namna hiyo, ukipata deliverance, ukipata kuponywa kwa neno la nabii, don't forget to go back. Uponyaji, ukombozi ule unatunzwa na kurudi kushukuru. Moja ya njia ya shukrani ni testimony. Mimi nilipata, vimeyeyuka, vimepotea. Kwa nini unasubiria viharibike ndio rudi kwangu? Rudi umshukuru Mungu ukiwa ndio umeshika, useme namshukuru Mungu wa madhabahu hii amenitendea. Luka 17 mstari wa 17 19. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Your faith has delivered you or has made you whole. Imani katika prophetic instruction haionekani unapoenda kutenda, inaonekana unaporudi. Mimi kujua kwamba una imani katika neno nililokuambia, si pale unapoenda viwe, unaporudi na kusema mtumishi, maombi yako yameniokoa. Sasa watu wengi Mungu anawaonjesha miujiza. Akilipata he goes celebrating. Mungu ameniponya, nimeokoka, nimefunguliwa. You don't go back to your source. Havitunzwi. Umepoteza njia ya kutunza. Muulize jirani yako, ulipoponywa ulirudi?
Ulivyoponywa ulirudi?
Uliposhika hela, did you come back?
Ulivyoshika hela, did you come back?
Yaani kama Mungu amekutendea lolote unajawahi kusimama kushuhudia, unajua na deni na Mungu. Ni njia ya kumwonyesha shetani kwamba Mungu amenifungua, it is done, it has happened to me. Mungu amenitendea. Hapa nilipofika ni yeye. It is my testimony. Mimi kile testimony ikiyeyuka, utukufu uliompa umeyeyuka. Sasa Biblia inasema Mungu hashiriki, hagawani utukufu wake na yeyote yule. Kama jambo limetendeka ukamrudishia kwa Mungu ili ulilofanya, sifa na utukufu ni kwako. Umemkabidhi wajibu wa kulinda akitetea utukufu wake. Kila anapokutendea ukaishia njiani, hana cha kutetea, hana anakuaibika, hana anakupoteza. Kwa sababu gani? You didn't give glory back to him. Tumeelewana jioni ya leo?